Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Ahlan wasahlan mtazamaji, ni siku nyingine maridhawa tunakutana hapa kwenye kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyoada, kipindi hiki mtazamaji kinazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo sheria, kanuni, kazi, majukumu yanayotekelezwa na mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini nchini. Huu ni mwendelezo wa kipindi cha Tiketi Mtandao na bado tupo na CPA Tadei Mwita, yeye ni meneja mradi wa Tiketi Mtandao. Karibu sana.
Asante sana.
CPA Mwita, hali ya utekelezaji wa Tiketi Mtandao ipoje kwa sasa?
Kwa kweli utekelezaji wa mfumo wetu unaendelea vizuri sana, na wiki hii tumeanza ufuatiliaji na tumeweka timu za ukaguzi katika mikoa mbalimbali na njia kuu za nchi yetu. Tuna timu kubwa iko pale Morogoro kwa ajili ya kufuatilia magari yanayoenda mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na mikoa ya Kanda ya Ziwa na Kanda ya Kati. Lakini pia tuna timu yetu ipo katika mkoa wa Tanga pale Segera, nao wanafuatilia magari yanayoenda mkoa wa Tanga na magari yanayoenda mikoa ya kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro na Arusha. Pia tuna timu yetu nyingine iko pale Lindi ikifuatilia magari yanayoenda mikoa ya kusini. Na kwa ripoti ambazo tunazo, hali ya utekelezaji ni nzuri sana, na hata tukiangalia kwenye mfumo taarifa ambazo tunazipata ni kweli tiketi ambazo zinakatwa kwa siku zimeongezeka sana, na idadi kubwa sana mabasi yanatoa tiketi za kielektroniki. Kwa hiyo kiujumla tunawapongeza ndugu zetu wasafirishaji kwamba wameitikia wito wa mkurugenzi mkuu, wameitikia hata kwa hili la kanuni, na sasa wanatekeleza hili hitaji la kanuni, wanatoa tiketi mtandao.
Asante sana. Umesema hali halisi ya utekelezaji wa hii tiketi mtandao inaridhisha. Inaridhisha kwa kiwango gani?
Kwa mabasi yanayokaguliwa, yapo makampuni ambayo yameanza kutoa tiketi kwa 100%. Lakini kuna makampuni baadhi yalichelewa kidogo kujiunga, lakini yameshajiunga kwenye mfumo nayo yanatoa tiketi. Kwa takwimu tulizonazo, kwa wastani wa 80% mpaka 90% ya mabasi ambayo yanabeba abiria Tanzania yanatoa tiketi za kielektroniki kwa mabasi ya masafa marefu.
Aisee, kwa kweli hapo hiyo hali inatia moyo.
Ni kwa kweli tunafarijika sana.
Nashukuru sana CPA Mwita kwa taarifa hizo ambazo umetupatia hivi punde. Unafikiri sasa tupo tayari kwenda na mfumo huu wa tiketi mtandao kufikia Septemba mosi mwaka huu?
Kufuatia agizo la mkurugenzi mkuu wetu CPA Habibu Suluo alilotoa kupitia vyombo vya habari kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi Septemba mwaka huu wa 2022 itakuwa ni lazima kwa mabasi yote kutoa tiketi kwa mfumo huu ambao tunautangaza sasa, mfumo wa tiketi mtandao. Nadhani tuko tayari kwa sababu kama nilivyokuambia, kwa kipindi hiki ambacho tumefuatilia utekelezaji umefika kwa wastani wa 90%. Kwa kama tumefika 90%, manake ni wachache sana ambao bado hawajajiunga na au hawatekelezi mfumo huu. Kwa hiyo tunategemea kwa siku hizi chache ambazo zimebakia, hao nao watajiunga kwenye mfumo na wataanza kutoa tiketi za kimtandao. Kwa hiyo jibu la haraka haraka au jibu la moja kwa moja ni kwamba kwa sasa tupo tayari.
Asante sana CPA Mwita. Kwa kuwa sasa tumeona idadi kubwa ya mabasi yameshaingia kwenye mfumo wa tiketi mtandao, hii inamaanisha kwamba tunaenda kuachana kabisa na zile tiketi za zamani za kuandika kwa mkono. Hizi tiketi mpya za tiketi mtandao zinajumuisha mambo gani ya msingi hasa ndani yake?
Mambo makubwa ya msingi ya hizi tiketi yanapatikana katika kanuni zetu za usafirishaji magari ya abiria. Ukienda kuanzia kanuni ya 30 pale yanazungumzia taratibu za hizi tiketi, kwamba tiketi inabidi iweje, msafirishaji azingatie mambo gani katika kutoa hizi tiketi. Lakini ukienda kanuni ile ya 32 inatoa vitu vya muhimu vya kuwepo kwenye hiyo tiketi. Kikubwa kabisa inaanza na lazima kuwe kuna majina ya huyu abiria anayesafiri, lakini pamoja na haya majina huyu abiria ajue atapandia kituo gani na atashushwa kituo gani, maanake kituo cha kuanzia safari na kituo cha mwisho wa safari, cha huyo abiria ambaye anapanda kwenye hiyo gari. Lakini kama hili basi linapita njia, kuna njia mbili au zaidi za kufika huko anakokwenda. Maanake ijulikane anapita ni basi la kutoka wapi kwenda wapi kwa njia gani. Labda nitoe mfano hapa. Kwa magari ambayo yanaenda Arusha tuseme, yanaweza kapita njia ya Chalinze au njia ya Bagamoyo. Kwa hiyo kwenye hii tiketi lazima pia kuandikwe hili basi litapita njia gani. Kwa maana yake utasema ninatoka Dar es Salaam kwenda Arusha kupitia Bagamoyo au kupitia Chalinze. Kwa hiyo hii njia ya kupitia nayo lazima ionekane kwenye tiketi. Lakini kingine cha muhimu, lazima hiyo tiketi ijulikane imetolewa na nani. Maana yake kuwe kuna jina la kampuni au jina la msafirishaji anayetoa hiyo huduma ya usafirishaji ambaye anazalisha hiyo tiketi. Lakini kingine lazima kuwe kuna mawasiliano, kuwe kuna namna ya kumfikia huyo anayekupa hiyo huduma, kwa maana ya msafirishaji. Kuwe kuna namba yake ya simu pale. Lakini kingine ambacho ni muhimu sana ambacho lazima tusisitize hapa, hii tiketi lazima iwe na namba ya gari linalombeba huyo abiria. Kwa hiyo tiketi itakuwa na majina ya abiria, itakuwa na kituo cha kupandia na kushuka, lakini itakuwa na namba ya gari la gari ambalo linatumika kumsafirisha, itakuwa na namba ya simu ya huyu mwenye basi au mtu anayelisimamia. Lakini kikubwa zaidi lazima ionyeshe pia na muda wa kuanza safari na muda ambao abiria anatakiwa awe amefika kwenye kituo cha basi. Kwa hiyo maana yake tiketi yako kama basi linatoka saa 12, maana yake lazima ikwambie kabisa wewe ili upande hili basi letu lazima ufike hapa kwetu labda saa 11:30. Mengi huwa wanaweka nusu saa kabla. Kwa hiyo maana yake itasema muda wa kufika ni saa 11:30, maana yake inabidi uripoti pale. Lakini muda wa kuondoka basi ni saa 12. Kwa hiyo maana yake tunasema lazima kuwe kuna muda wa kuripoti au kufika kituoni na muda wa kuanza safari. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu ambavyo vinapaswa kuwa kwenye hiyo tiketi.
Sawa, asante sana. Hivi karibuni Mwita, nikwambie nilikuwa nasafiri, nikaingia kwenye mfumo wa tiketi mtandao, lakini nikakutana na swali moja inataka niweke jinsi.
Naam.
Sasa nikajiuliza pale kwenye ile sehemu ya jina, jina la mtu mara nyingi linaonesha jinsi yake kama ni ke au me. Sasa inakuwaje mmeweka tena na hicho kipengele pale chini kinasaidia nini?
Jinsia ni muhimu kuweka. Kuna majina mengine yana utata kidogo. Sio lazima yote yawe kama yanavyotamkika. Kuna tamaduni tofauti tofauti na namna tofauti za kuitana majina. Kwa hiyo jinsia ni muhimu iwekwe ili tujue kabisa abiria hii walioingia kwenye basi letu, baadaye tukianza kutafuta kuchakata takwimu zetu huko, tujue kulikuwa na wanawake wangapi, wanaume wangapi. Na mara nyingine huna haja ya kuanza kuotea kwa kuangalia majina. Wewe ukivuta takwimu kwa kupanga majina yako kwa jinsia, basi jinsia za kike zitajulikana ziko ngapi, jinsia za kiume zitajulikana kwa ngapi. Kwa hiyo ni muhimu tuandike jinsia.
Asante sana. Hizi taarifa zote ambazo umetuambia ambazo zinapatikana kwenye hiyo tiketi mtandao zina faida gani?
Naam. Faida ya hizi taarifa zipo nyingi, lakini kikubwa tumesema, kwa mfano tuseme unaweka jina. Ikitokea umepoteza tiketi, tujue huyu mtu aliyepoteza tiketi ni nani. Lakini vile vile lazima tujue ni kina nani wapo kwenye basi kwa majina yao. Lakini tukisema taarifa nyingine muhimu tumesema ni namba ya gari. Namba ya gari wewe utajua lazima kuna makampuni na mabasi mengi. Ukifika stendi unahitaji kupanda basi, huwezi kwenda kwenye basi lolote la hilo kampuni. Mabasi mengine yana ratiba tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima wewe ujue basi ambalo wewe umelikata ni la nani na namba ngapi, na hayo mabasi yana utaratibu wake wa kuondoka. Kwa hiyo utajua basi namba fulani linaondoka saa ngapi. Na hivi karibuni mamlaka itaanzisha utaratibu wa kuwa na ratiba za mabasi zinaonekana pale kituoni. Tutaweka runinga pale. Abiria yoyote anaweza kufika pale na akajua basi namba fulani la kampuni gani litafika hapa saa ngapi, ili wewe ujipange kusafiri nao, au na mgeni unampokea, utajua basi ambalo nalisubiria litafika hapa saa ngapi. Kwa hiyo bila kujua namba ya basi huwezi kuwa unajua, maanake kila basi la kampuni hilo likifika utalifuata. Lakini ukiwa na uhakika ni basi namba ngapi, basi hilo basi likifika wewe utaingia kwenye hilo basi husika unalolisubiria. Kwa hiyo hizo ndio maana, ndio umuhimu wa hizi taarifa. Lakini taarifa nyingine ambayo labda sikuisema kwenye hizi tiketi, ni lazima pia ujue wewe utasafiri na basi namba ngapi na utakaa siti namba ngapi.
Kwa hiyo kwenye ile tiketi unayopewa lazima pia upewe na namba ya siti utakayoikalia.
Turudi kwenye hizo TV ambazo mmesema mamlaka itaziweka hivi karibuni. Itoka kwenye vituo vyote vya mabasi.
Mpango ni huo, lakini kwa kuanzia mamlaka inapanga kuanza na vituo vikubwa viwili, kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli hapa Dar es Salaam na kituo kikuu cha mabasi pale Nane Nane Dodoma. Kwa hivi vituo viwili tutaanza navyo mwaka huu. Nafikiri huko mbeleni tutaendelea kusambaza hii huduma kwenye vituo vingine.
Hivi karibuni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA CPA Habibu Suluo amezungumza na vyombo vya habari kuhusu utekelezaji wa tiketi mtandao hapa nchini. Twende tukamtazame.
Tumekuiteni ili kuweza kuwahabarisha, kutoa taarifa ya utekelezaji wa tiketi mtandao hadi kufikia tarehe ya jana, kwa sababu mnafahamu sasa hivi tunatekeleza sheria ambayo inataka mabasi yote yanayokwenda mikoani na nchi jirani ziwe zinatoa tiketi kwa njia ya kielektroniki. Kipindi cha majaribio tulianza mwezi April 2022. Kipindi cha majaribio kiliisha tarehe 30 Juni. Baada ya kumalizika kipindi cha majaribio, tulikutana na wadau, tukajadiliana, hasa wale ambao wenye kutoa tiketi. Maanake wadau ni pamoja na watumiaji, lakini wale ambao wanawajibika kutoa ni mabasi, wamiliki, hasa kupitia chama cha Taboa. Tukakubaliana tuongeze muda kidogo, kwa sababu hili jambo jipya linahitaji kutoa muda kidogo watu waelewe. Watu walikuwa wamezoea kushika fedha mkononi, sasa hela zinakwenda kwenye mtandao, ilihitajika kupewa muda kidogo kuridhika na mfumo ulivyo. Kwa hiyo kulikuwepo na changamoto katika wakati wa mwanzo, na hizo changamoto zilikuja kutatuliwa katika kipindi hiki cha mpito. Sasa hapa tunakumbusha kwamba tunawaachia hivi na tunaendelea kuwakumbusha, ikifika tarehe 31 mwezi wa 8 ni tarehe ya mwisho. Hatutaruhusu tena basi litoke pale kwenye kituo chetu cha usafiri cha mabasi kwenda mikoani bila kuwa umepata tiketi za kielektroniki. Na vile vile abiria ni muhimu sana watambue hili kwamba mabasi ambayo yanaendelea kutoa zile tiketi za kuandika kwa mkono hazitaruhusiwa kusafiri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Na kuanzia wiki ijayo tunaweka vituo vya ukaguzi nchi nzima. Nchi nzima. Kwa wale ambao watakuwa hawana tiketi za kielektroniki, tutawasimamisha na kujua ni kwa nini wamefanya hivyo.
Asante sana. Huyu abiria akishakata tiketi yake atarajie kuipata kwa mtindo gani?
Kwa sasa kuna namna kuu mbili za kupata tiketi. Namna ya tatu nitahitaja baadaye, lakini hizi namna kuu mbili ndio zinazotumika hivi sasa. Njia ya kwanza ni abiria kupata tiketi yake kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yake, tunasema message. Lakini namna nyingine ni huyu abiria kupewa karatasi maalum inatoka kwenye mashine. Kuna mashine sasa zile zinatumika, kuna mashine zinazotumika kutoa tiketi, wanaziita POS. Lakini wengine wanatoa tiketi kwa maana ya kuingiza taarifa kwenye simu zao, hizi simu za simu janja, na baadaye anatoa ile tiketi, ile karatasi ya tiketi kwenye vifaa vingine vinaitwa thermal printers au Bluetooth printers. Kwa hizi zote ni namna mbili ambazo tiketi inapatikana.
Inaweza ikawa itokea abiria anataka kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini ana nauli pungufu, na tumekuwa tukiomba punguzo pale, na wakati mwingine tumekuwa tukikubaliwa. Vipi kuhusiana na huu mfumo sasa? Unaruhusu kitu cha namna hiyo kutokea?
Kupitia mfumo, swali lako linaweza kawa likajibika kwa namna ifuatavyo. Cha kwanza, huu mfumo ni namna tu ya kufanya wekesho la safari. Tumezoea kusema booking, na pia ni namna ya kupata tiketi. Lakini kanuni zinazosimamia sekta ya usafirishaji au kanuni zinazosimamia usafiri huo wa magari ya abiria bado inatumika kama ilivyo. Tunasema kanuni za usafirishaji wa magari ya abiria zile za mwaka 2020. Na kwa mujibu wa hizi kanuni, huyu msafirishaji anayo haki ya kudai nauli kamili kutoka kwa abiria kama ilivyoidhinishwa na mamlaka. Sasa kama yeye ataamua kupunguza, manake hilo punguzo mwenye gari ndio aamue kwamba Mimi basi langu nitapunguza nauli kwa kiwango fulani. Lakini ukumbuke pia mamlaka ina jukumu la kusimamia na kulinda maslahi ya huyu msafirishaji. Lakini pia katika kulinda maslahi ya msafirishaji ina jukumu pia la kukuza ushindani wenye ufanisi. Kwa hiyo haiwezi kuruhusu hao wasafirishaji washushe nauli kwa kiwango ambacho kitasababisha wao wapate hasara au kitasababisha wasafirishaji wengine waondoke kwenye soko. Kwa hiyo kuna hizi kanuni zetu zinatumika katika kusimamia kipengele hiki cha nauli vile vile. Lakini kubwa ambalo ni la msingi, nauli ambayo mamlaka imeidhinisha huwa ni nauli kikomo, kwamba nauli unaotoza usizidishe kiwango fulani. Kwa hiyo kama wasafirishaji wataamua kushusha, manake ashushe, lakini ashushe kwenye mfumo kule, sio lakini si kwamba kila abiria akifika atakuwa anashushiwa yeye au mwingine anaongezewa mwingine anashusha. Hapana. Tunataka nauli inayotumika kwenye gari la aina fulani iwe ni nauli ambayo inajulikana. Kila yoyote anayepanda kwenye hilo basi ajue mimi nauli yangu ni shilingi kadhaa, na alipie kwa mujibu wa hizi kanuni.
Na tuje kwenye hili swala la kufaulishwa. Kwa sisi ambao tunasafiri hapa na pale, yamkini kuna mtazamaji pia alishawahi kumkuta. Inawezekana nimekata vizuri kabisa tiketi yangu ya kimtandao ninayo na nipo safarini, lakini katikati ya safari kule basi likapata hitilafu. Imeshawahi kutokea kwamba gari ikipata hitilafu, labda mtoa huduma A na anawafaulisha wale abiria kwa mtoa huduma B. Sasa hii imekaaje kwa kutumia huu mfumo wa sasa? Inawezekana abiria kufaulishwa kwa tiketi ile ile ambayo nimekata?
Kufaulisha abiria ni kitu ambacho ni cha kawaida kwenye biashara ya usafirishaji. Lakini cha muhimu kuzingatia ni kwamba huyu abiria anaye popote kwenye basi lolote analokuwa lazima ahakikishe kwamba amepewa tiketi ya basi husika. Kwa hiyo hawa wao walipane pembeni, lakini abiria apewe tiketi kwenye kila basi analolipanda.
Katika kuhakikisha kwamba takwa hili la kisheria na kikanuni linatekelezwa, Mkurugenzi Mkuu LATRA CPA Habibu Suluo akiongozana na wajumbe wa menejimenti ya mamlaka wamefanya ukaguzi kwenye stendi kuu ya mabasi Magufuli kufuatilia utekelezaji wa mfumo huu.
Tumedamka hapa kabla mabasi ya kutoka saa 12 ili kujionea maendeleo ya utekelezaji wa tiketi mtandao. Tumeona mambo yanakwenda vizuri. Kuna baadhi ya abiria tumekuta asubuhi wakiwa wana tatizo la wana tiketi bado ambazo zimeandikwa kwa mkono na mabasi ambayo wanayatafuta hayaonekani. Kwa hiyo hili la kwanza tumeona mapema, tumeanza nalo hili kwamba tukawatafuta wale wenye yale mabasi kuhakikisha wanawatafutia abiria utaratibu mwingine wa kusafiri. Sababu abiria ana ile tiketi ya iliyoandikwa kwa mkono, haoni basi liko wapi. Kwa hiyo ni tatizo la kwanza. Ungekuwa na tiketi ya kielektroniki haraka sana ingekuwa rahisi kumjua mwenye basi na namba yake ya simu tungeweza kuipata pale. Kwa hiyo tumewakabidhi askari hapa watusaidie kuwatafuta. Lakini lingine ambalo nimeweza kujifunza mimi katika ukaguzi wa leo, unakwenda kwenye basi unakuta abiria wanazo zile tiketi za mkononi zimeandikwa kwa mkono, wengine wanazo za kielektroniki, wengine anakuambia mashini kuna tatizo la mtandao. Tunajaribu kufuatilia ile tatizo la mtandao tuone liko wapi. Lakini upande huu wa kutokuandika tiketi kwa njia ya elektroniki, wengine wanakuambia bando limeisha. Sasa inakuwaje asubuhi umefika na mabasi ndo yanataka kuondoka, abiria wewe huna bando na ni mtoa huduma hana bando? Maandalizi yanatakiwa afanyike mapema ili ile bando iwepo kwenye simu yako. Mwingine anakuambia imeisha chaja, unaona anaingiza kwenye chaja ya basi. Sasa hii sio wakati wake, ilitakiwa ufanye mapema kabisa asubuhi ili abiria wanavyoondoka inakuwa tayari wana zile tiketi za kielektroniki. Kwa hiyo nawasisitiza sana Watanzania tuendelee, na leo tunasema tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuwakumbusha mwisho tarehe 31 mwezi wa 8 ni mwisho. Tarehe 1 mwezi wa 9 tutatoa adhabu. Tunasisitiza hatutaki tutoe adhabu, ili tusitoe adhabu huo unatoa tiketi ya kielektroniki. Usipotoa umejichagulia mwenyewe kupokea adhabu. Kwa hiyo tafadhalini wananchi, hakikisheni kila mmoja ana tiketi ya kielektroniki. Taarifa zako tunazipata, umesafiri na basi gani. Ikitokea dharura, ile tiketi inakusaidia wewe kujulikana umepanda basi gani, na kama kuna bima pia itakusaidia kupata fidia. Nawasisitiza kwa hilo na asanteni sana.
Katika utekelezaji wa tiketi mtandao tunashirikiana vizuri sana na wenzetu wa LATRA, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wamiliki wote wa mabasi wanatoa tiketi za electronic, kwa maana ya tiketi mtandao. Kwa hiyo sisi kama management ya kituo tunahakikisha kwamba kila anayepita getini anakuwa na tiketi mtandao.
Na yule ambaye hana tiketi ya mtandao basi ni lazima alipe charge. Kwa hiyo na washauri pia abiria na wamiliki wa basi, ili kuondoa usumbufu ya abiria, ni lazima hakikisha kwamba wanawapa tiketi ya mtandao ili wanapopita getini wasipate usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo na wenzetu wa LATRA pia wanasimamia hili zoezi kwa ufanisi sana, na sisi kama management tunashirikiana nao vizuri ili kuhakikisha kwamba azma ya serikali inatimizwa, kuhakikisha kwamba mwananchi au abiria anakatiwa tiketi ya electronic ili kusiwe na usumbufu katika maeneo yote ya stendi.
Nimefika kituoni, nimepata tiketi ya kimtandao ambayo inaandikwa thamani halisi ya fedha mtu aliyetoa. Nafikiri ni wazo zuri kwa serikali kwa sababu kwanza kodi inalipwa kwa wakati na inaonekana kile kitu ambacho mtu ameweza kulipa.
Nimefika hapa Mbezi saa 2 kamili, nikakatiwa tiketi ya mfumo wa mtandao na nimefurahi kwa sababu nimeamini kwamba tiketi yangu ni sahihi na namba nilopewa ni sahihi, kwa sababu tiketi inaweza ikanisaidia kokote nikiwepo, inaweza ikanipa amani yangu na vyote ambavyo naweza nikahitaji nikapata kwa wakati kwa sababu ya tiketi yangu.
Na washauri wa abiria wenzangu watumie tiketi ya mtandao. Hii inasaidia hata ukipata ajali utajulikana kwamba umetokea wapi, na serikali na huwezi kuinyima mapato kwa sababu ukishatumia tiketi ya mtandao basi serikali ile inajua mapato yake inaingiaje. Abiria wenzangu, tudai tiketi ya mtandao ndio nzuri zaidi na inakuwezesha hata ukipata ajali unaweza kusaidiwa kwa mara moja, kwa sababu inajua takwimu zake jinsi ilivyokuwa, kuliko tiketi ya makaratasi. Unaweza kupewa tiketi ambayo sio hiyo na hujulikani kwanza jina lako kama umepanda kwenye gari hilo.
Sasa tuje tuzungumzia masuala ya uhakika na usalama wa huu mfumo. Unamhakikishia vipi huyu abiria ambaye ameanza kutumia mfumo huu na yule ambaye bado hajaanza kutumia, unamwambiaje mfumo huu ni una usalama kwa kiasi gani?
Ukilinganisha huu mfumo na utaratibu ambao umekuwa ukitumika hapo nyuma, huu mfumo ni salama zaidi. Kwa sababu hii mifumo, cha kwanza ni mifumo ambayo imekaguliwa na kuidhinishwa na mamlaka. Lakini pia ili msafirishaji aweze kutoa tiketi, lazima mfumo wake uwe umeunganishwa na mifumo ya serikali. Kwa maana kwamba abiria sasa ana uhakika kwamba akiingiza taarifa zake kwenye mfumo, hizo taarifa zinafika moja kwa moja serikalini. Na uzuri mwingine, kulikuwa kuna mambo ya kugonganisha siti, kwamba unakuta kwenye gari moja umekutana na abiria wawili au zaidi, wote wanagombania siti moja na kila mmoja kaandikiwa siti na mtu tofauti. Lakini kupitia huu mfumo sasa, kwa sababu mfumo yote, booking zote zinafanyika kwenye mfumo. Kwa hiyo siti moja ikishafanywa booking kwenye mfumo na ikalipiwa, basi hiyo siti haiwezi kupatikana kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mfumo sasa ni salama na ni uhakika zaidi kwa abiria. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu abiria watumie huu mfumo na watafaidi mazuri yake.
Sasa naomba tu kidogo umkumbushe mtazamaji ni namna gani anaweza akakata tiketi mtandao.
Huyu kwa mteja mwenye simu au abiria mwenye simu janja, yeye tumeshasema kuna application maalum inaitwa Tiketi Mtandao, inapatikana Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu zile za iOS. Kizuri cha kufanya, pakua application yako, ingia kwenye hiyo application. Ukishakuwa umepakua, utaingiza taarifa zako pale. Anza na kuingiza taarifa ya njia ambayo unataka kusafiri. Mfano wewe unataka kusafiri kutoka Dar es Salaam, unataka kwenda Arusha, basi utaandika pale kwenye sehemu ambapo unaulizwa kutoka, ingiza Dar es Salaam. Sehemu ambayo inakuuliza kuhusu kwenda, ingiza Arusha. Wewe kama unakwenda Iringa, andika nakwenda mimi andika kwenye kutoka, andika Dar es Salaam kwenda Iringa, na vyovyote vile utakapokuwa, yani kutegemeana na wewe sasa unatoka wapi kwenda wapi. Andika, ingiza tarehe ya safari ambayo unataka kuifanya. Kwa mfano leo ni tarehe 26 au 27, 28. Ingiza hiyo tarehe ya siku ambayo unataka kusafiri. Ukishaingiza tarehe, mabasi yote yanayopatikana kwenye hiyo njia kwa hiyo siku yatapatikana pale. Wewe unachofanya unachagua basi unalolitaka. Ukishalichagua lile basi unalolitaka, utachagua siti unataka kukalia, kama ni dirishani, pembeni, ni mbele, ni nyuma.
Wewe utachagua hiyo ambayo umeipenda na itakao kuwa ipo kwa wakati huo. Maana yake unaweza kuwa unaipenda siti fulani lakini inakuwa imeshakuwa imechukuliwa na mtu mwingine. Lakini chagua siti ambazo zipo, katika zilizopo chagua unayoipenda. Ukishachagua hiyo siti unayoipenda, sasa utahitajika uingize taarifa zako binafsi. Maana yake sasa uingize majina yako, uingize jinsia yako, uingize kama wewe ni mtu mzima au mtoto. Ukishaingiza taarifa zako hizo zote, basi kuna sehemu unatakiwa uingize na namba ya kitambulisho, ila kwa sasa hatujalazimisha kwamba lazima, kwa sababu tunajua vitambulisho wengine hawana. Hakikisha umeingiza namba yako pale kama unayo. Ukishaingiza hiyo taarifa yako ya kitambulisho,
Hapo hapo, hizi namba kitambulisho ni kitambulisho kipi?
kitambulisho chochote kama ni cha taifa, kuna wengine wana vitambulisho hivi vya vyakula, una kitambulisho cha kazi, una leseni ya udereva. Tunategemea baada ya muda mfupi tutazuia kwamba hakikisha angalau kila mtu, kila abiria awe na kitambulisho katika hivi ambavyo nimevitaja. Vinavyopendwa sana ni kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha kula au leseni ya udereva. Ukishaingiza hivi hizi taarifa za kitambulisho chako, maana yake unakuwa umekamilisha kuingiza taarifa kwenye mfumo. Ukisema endelea, mfumo utakuletea namba ya kumbukumbu ya malipo na nauli ambayo unapaswa kulipia. Ukishalipia kwa utaratibu huu wa kawaida, kulipia kwa simu, au kuna utaratibu mwingine unaitwa push service. Ikiwa uliingiza namba yako ya simu, utaletewa message kwenye simu yako na itakutaka uingize namba ya siri ya mtandao kwa simu wa simu unaotumia. Ukishaingiza namba yako ya siri, maana yake pesa itatoka kwenye simu yako na itaenda kwa huyu msafirishaji. Kwa hiyo maana yake unakuwa umemaliza kufanya booking na umemaliza kulipia tiketi. Kwa hiyo ukishamaliza kulipia, then kitakachofuata ni wewe kupata ujumbe mfupi wa maandishi, tutasema message, na hiyo message itakuwa na taarifa za hiyo tiketi yako. Maana yake itakuwa na majina yako, itakuwa na njia unayosafiri kwamba unatoka wapi unakwenda wapi, itakwambia reporting time ni saa ngapi, yani muda wa kufika kwenye kituo cha basi, na itakwambia muda wa kuondoka ni saa ngapi, basi namba ngapi, basi la kampuni gani. Hizo taarifa zote utazipata kama nilivyosema hapo awali, zile taarifa muhimu za tiketi. Kwa hiyo ni njia rahisi kama hivyo. Lakini njia nyingine ya wewe kupata tiketi, umeshindwa wewe mwenyewe kujikatia kwenye simu yako, basi mwambie jirani yako au ndugu yako, una mume wako pale, mwambie mume wako akusaidie kukata tiketi. Cha muhimu atakachokifanya, hakikishe kwamba kwenye majina ya abiria anaingiza majina yako wewe, ikiwezekana na namba ya simu aingize ya kwako, ili ule ujumbe wa message, ule ujumbe wa tiketi uje kwenye simu yako. Lakini kingine, kwa yule ambaye sasa yeye mwenyewe hawezi kujikatia au hana mtu wa karibu ambaye anaweza kumkatia, yeye anaweza kufika kwenye mawakala. Kuna mawakala wa mabenki. Kwa sasa tumeanza na benki ya CRDB na benki ya NMB. Mawakala wao wote nchi nzima wana uwezo wa kutoa tiketi za kielektroniki. Kwa hiyo ukifika kwa wakala, kwenye kibanda cha wakala jirani yako, yeye atakupa tiketi kwa utaratibu huu ambao nimeeleza. Lakini kingine kizuri, sio lazima vile vile unayemkatia tiketi uwe naye hapo. Hata kama una ndugu yako kijijini anataka kusafiri kesho, wewe unaweza ukamnunulia tiketi leo ukamtumia ile message, yeye akasafiri vizuri kabisa, kwa sababu ile message ni tiketi halali kabisa. Lakini ikatokea sasa kwa namna zote hizi ambazo nimekwisha kuzieleza, umeshindwa kupata tiketi au umeshindwa kukata tiketi. Hata ikitokea umefika kwenye kituo cha basi huna tiketi, bado una uwezo wa kupata tiketi kwa kuhudumiwa na yule mtu wa huduma.
Kile ni mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hadi kufikia hapo ndio tamati ya kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Nikusihi tu mtazamaji uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Asante.